Zini naye pale kumitandao ni dunia mzima mama. Wakati unakamata kiuno kyako unaanza kukitikisa pale, unageuka kya nyuma, unaonesha jinsi uko na maikalio ya kabambi juu kunauzisha tu manguo, utajuta. Ile manguo haitakusemea siku Bwana Yesu atakuya. Ile pesa nyuko natumika haitakusemea, ile pesa nyuko natafuta haitakusimamia, haitafungua geti ya mbinguni, haitakuponesha. Hata unakuwa maserumu, ile pesa haitakuponesha. Ile siku Bwana atakwambia siku yako inaenea, anasema siku ile, hii siku ile naye atawacheka. Kitabu cha Mithali kinasema siku ile atawacheka, kwa maana hamkuchagua kumcha Bwana, mumechagua mambo ya ubatili, mumechagua mambo ya ubatili. Kuko kitabu cha Yohana hapa, soma kitabu cha Yohana, anasema kila mtu, kila mtu. Yohana, kwa Yohana ngapi? 6.
Nilisikia ulisema kuhusu kukomboa wakati kulikakuya.
Kusoma hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati mama alikuwa akizungumzia kuhusu kukomboa wakati, ili andiko likaja. Amena.
Amen.
Amen.
Ni Waefeso sura yake ya 5 tunaanza mstari wa 14, tutashuka hapa mpaka 20, lakini tunalenga sana mstari wa 15. Amena.
Amen.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu.
Amen.
Amena.
Munasikia?
17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Amen.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa saburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Resi, haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Amen, amen.
Asante Bwana. Amen.
Amen.
Amen Papa, asante Yesu.
Amen, watoto ya Mungu.
Amen, amen.
Kamata nitilie pale.
Haleluya Bwana.
Munasikia gisi Bwana anasema.
Amen Papa, asante Yesu.
Anasema tukomboe wakati. Dada, wakati Bwana anajua wakati, anajua muda. Na ndio maana mama nakusia pana kupoteza muda wako mu vitu vya ovyo.
Amen.
Make sure muda wako unakuwa na samani.
Asante Yesu wangu.
Muda wako uende kutafuta pesa za kulipa nyumba. Muda na Mungu anakupatia muda uende kutafuta pesa, rudia kunyumba, kamata muda wako, patia watoto yako na bwana yako, patia bwana yako muda.
Amen.
Juna bwana naye anataka muda.
Ndiyo.
Mpatie mume wako naye muda. Batoto yako wapatie muda. Mungu wako anataka muda. Kazi ya kutafuta pesa, kulipa, kuuza chakula nayo inataka muda. Sasa muda wako unautumia modele gani mama? 2 hours ku TikTok. 3 hours ku TikTok mama.
Bengine kwanza.
Batoto utabapa muda sangapi? Mume wako utampa muda sangapi? Batoto wanakuhitaji mama, mume wako naye anakuhitaji. Sema hii muda ni ya papa tu, hii muda ni ya bwana yangu tu. Lakini tuko tunachanganya mpaka batoto wanakosa muda, bwana anakosa muda, bababa wanalalamika mu manyumba, batoto wanalalamika mu manyumba. Lakini kwenye biko wanakuprofite ni kule kukazi. Kule kukazi hata kukula ni 10 minutes. Hauyamaliza kukula saa ya break 10 minutes wanawapatia, unatia pale unakimbia mkazi. Ebo hautabapitishia hata dakika moja, utabatumikia mpaka. Lakini familia yako unaiachilia mama. Mama, muda ni wa lazima. Sasa kama unachezea muda wako mama, utasoma Biblia sangapi? Ha? Utaomba sangapi? Utapigia watoto sangapi? Utaikala na watoto sangapi? Uwafundishe?
Mume wako utaikala naye sangapi? Si vile utapiga chakula sangapi? Utatandika kitanda cha bwana yako sangapi? Eh? Machumba za watoto zinaoza, zinanuka. Machumba za watoto zinanuka. Batoto biko wanalala kwa mashuka za kunuka za buchafu. Batoto abafuliwe manguo. Mama hana muda, ni TikTok, telefone, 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 telefone. Tangu likamata telefone mama 2 hours, ile saa 3 ya telefone ya TikTok, mahabari za zenye hazina kichwa, hazina migulu, hazina faida, busutwa na busutwa na busutwa na busutwa na busutwa. Hizi zinakuya zinaisha, unasikia ingine habari hii inaisha, ingine habari inakuya, ingine habari inakuya. Sasa unachoka, unachokea pale na kausingizi kama kana kubeba pale, batoto buchafu, bwana yako manguo buchafu, chakula ya bwana yako unaanza ipiga lupiga piga rojo rojo, unaanza piga piga tu vya kupiga, unafanya vitu vya bila maana. Juu ya nini? Muda mama, haukupanga muda. Muda wako unaupanga modeli gani? Hivi vyote mimi nahesabia hapa mama. Utasoma Biblia saa ngapi? Bado hauyakia uzisha manguo ku TikTok kama njo kutini ku TikTok.
Yes.
Ku TikTok eh? Hauyakia uzisha manguo ku Facebook, hiyo muda ya kuuzisha manguo. Bado hauyapata muda ingine 20 ya kutikisa kiuno. Unatikisa kiuno, unageuka manguo, biashara bei chini, screenshot, piga screenshot, tumana screenshot, pigana, unageuka, unageuka, unaonesha mavodo benye abana bikalio nabo banatia mashifo, ile mashifo njo banakuwa na maikalio za kabambi, njo nguo yake ionekana estetike, njo bakilia bakie bauza. Hizo mamuda zote dada, hizo mamuda zote utazipata we mtu moya. Siku inakuya ya kusimama mbele za Bwana, siku zinakuya za kusimama katika kiti cha hukumu ya kutoa hesabu. Siku inakuya mbaya, utatoa hesabu ya muda Mungu alikupa. Utatoa hesabu ya kukuuliza ulilea watoto yako modele gani, ulimpa mume wako muda gani, eh? Ulisoma Biblia wakati gani? Ulienda kanisani, ulifanya kazi ya Mungu sangapi? Batakuonesha TV enye gisi kiuno uko unatikisa kiuno ku TikTok. Batakuonesha buwerewere yote ulikuwa unafanya, utakamata mikono kukichwa, utaregrete, utajuta. Njoo yenyewe batakuonesha ukukuwa na muda, ulitumia muda wako vibaya. Mama, maneno haya uyakamate na samani. Hatuyaseme juu tunapenda kuongea, tunayasema juu ya kusaidia, kwa maana siku inakuya ya hukumu. Tunataka kuulizwa, siku ya kuulizwa kila mama kazi aliyefanya ndani ya nyumba yake, kazi uliyofanya juu ya mume wako, kazi uliyofanya juu ya watoto yako, kazi uliyofanya mbele ya kanisa, kazi uliyofanya ya Mungu.
Amen. Amen. Haleluya.
Unakuja kuulizwa mama, utaulizwa.
Amen.
Muda wako unaukamata modele gani mama? Muda wako mama yangu, utaulizwa mama yangu, utaulizwa.
Amen. Bwana, asante Yesu.
Batoto biko wanaenda kumasomo buchafu juu ya TikTok. Hauna muda wa kutengeneza watoto, hauna muda wa kuikala nyumba yako, uko na muda wa kusikia mainformation za muTikTok, unakatala kusikiliza information za Mungu. Wakati unatikisa kiuno mule muTikTok, sangapi utapata muda kumedite ya kutafakari neno la Mungu? Bwana anasema nini? Hauna muda, itakuwa ole, kwa maana mbingu haitakuwa kwako, kwa maana ukuitumikia. Mbingu ina gharama zake, mbingu ina gharama zake, tutapimwa.
Amen. Amen.
Au kupata muda kumedite neno la Mungu. Bwana anasema nini? Unapekua, unamaliza. Bwana anasema nini juu ya watoto yangu? Niedike watoto yangu aye, niishi na mume wangu aye, niishi aye. Biblia yote, mambo yote yako humu, yote yako humu, yote ukitaka ya mapenzi, ukitaka ya watoto kuwafanya, vyote vyote viko humu. Siku inakuya ya kusimama kila mama,
Bwana tusaidie Baba.
kila mama atasimama mbele ya kiti cha hukumu. Aya niko nayasema ni amina. Tutasimama sie boti ya kutoa hesabu ya muda tuliopewa. Na ndio maana mama, shauri inakuja kwako siku ya leo. Acha buwelewele, tumia muda wako, maana siku ya kusimama mbele ya Bwana inakuja. Mbele ya kutoa tutatoa hesabu.
Na ndio maana hii muda haiko muda ya kucheza. Giza limeenea dunia, giza limeenea dunia, na ndio maana tunasema batoto ya Mungu tutafute Roho Mtakatifu. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, mwili wako unakufa, unaoza na ungali hapa kwa dunia. Roho Mtakatifu ndio atakusaidia upange muda. Roho Mtakatifu ndio atakusaidia. Ndio maana tunalalamika kila siku, ukitumika bila Roho, Yohana 1:12.
Amen.
Ukitumika bila Roho ni hatari sana. Ukitumika bila Roho Mtakatifu hautaweza hivi tuko tunaongea hapa, na sie peke tulikuwa mapagani, hatukuviweza. Lakini wakati tulimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, akaweza kututawala, tunaanza ona yote yako hayana nguvu. Hayana nguvu, yako nguvu. Haya maneno yote tunaongea kwako, kwa maana bado haujampa Yesu maisha yako. Unapompa maisha yako, yote yatakuwa teketeke sana kwako. Dada, soma kitabu pale usikie faida.
Tunasoma Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amena.
Amen.
Amen.
Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Ni uwezo gani ya kushinda hivi vyote tuko tunasema? Ametupatia uwezo ya kuweza hivi vyote tunaongea. Ukikuwa mpagani unampa Yesu maisha, hivi vyote tunaongea hautaviweza.
Amena.
Utapima leo kusoma neno la Mungu, kesho inakuponyoka. Hautaweza kukamata hii Biblia kama huna Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa.
Kama huna Roho wa Mungu, hii Biblia hii hauwezi kuikamata, itakuponyoka. Unaweza kujikaza leo resi, unaweza kujikaza leo, unasema nasoma, nasoma, unasoma, lakini unasoma sawa recitation, maana Roho wa Mungu haiko ndani mwako.
Haleluya. Asante Yesu. Amen. Amen. Ndiyo.
Hautaweza kuikana na hii Biblia saa 2 na simu iko pale, hautaweza. Simu iko pale na Biblia uikale nayo hivi kabisa, unasahau telefoni, unaisahau, unatia vibration usisikie hata bakuite, wala unaizimisha juu nisome neno. Dada, kama huyampa Yesu maisha haya, maisha ya wokovu hauyaweze, maana kuna gharama katika haya maisha ya wokovu.
Amen. Amen.
Kuko gharama unapasha tosha juu uweze kuwa na hii uwezo yenye wanasema hapa.
Amen. Amen.
Anasema wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika wana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hauwezi pasipo gharama.
Asante Yesu. Amen.
Toa gharama mama yangu, uweze kuweza maisha ya wokovu. Iko nguvu sana, iko nguvu kwa mtu mwenye hana uwezo.
Amen.
Unapokuwa na uwezo, hii Bwana alisema yote utayaweza, maana unakuwa na uwezo, unakuwa na nguvu za Mungu.
Ndiyo. Amena. Amen.
Uwezo ni nguvu za Mungu.
Amena.
Haleluya!
Amen.
Uwezo ni nguvu za Mungu.
Haleluya. Amen.
Haleluya Bwana. Unapokuwa na nguvu za Mungu, yote yatakuwa kwako, yatakuwa rahisi sana.
Amena. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yote unaona ni kawaida. Kupiga magoti tu hours utaona ni vyepesi sana, maana kuna kitu, kuna nguvu zinashuka kwako, maana una uwezo, una nguvu za Mungu.
Amena. Amen. Ndiyo.
Haleluya Bwana, asante Bwana, utaweza.
Amen.
Lakini leo unashindwa juu ya nini?
Haleluya.
Unashindwa kwa maana hauna ile nguvu, hauna uwezo, haujampa Yesu maisha yako kweli kweli, haujampa, huyajitoa, huyakubali. Huku unafanya sambla, naenda kukanisa Mkristian, lakini Bwana anasema bado. Unatoa sadaka, Bwana anasema bado. Kila Sunday unajitahidi usichelewe kukanisa, Bwana anasema bado. Kuko kitu kenye Bwana anataka kuone yako, kisha njoo aweze kuachilia nguvu zake ndani mwako.
Amena.
Amen.
Amen.
Njoo aachilie uweza wake, uwe na ule uweza wa Bwana.
Haleluya.
Anakuangalia anasema bado mama, hata kama unaenda kanisani, hata kama unatoa sadaka, hata kama unajifanya nini, anasema bado kuna kitu kenye Bwana anataka aone ndani mwako, ili uweze kupata uwezo, ili uweze kuweza ya maisha ya wokovu.
Amena Bwana. Haleluya. Asante Yesu.
Maisha ya wokovu ni ulimwengu mwingine, ni ulimwengu wenye uko tofauti na huyu ulimwengu wenye tunaona, ni ulimwengu mwingine.
Ndiyo.
Mungu awabariki sana wa mama.
Amen.
Tangazo ya kwanza, Yesu Kristo anakuja.
Amena.
Anasema tusipoacha yote Hakuna atakayeitwa mwanafunzi wake.
Mm.
Kweli kabisa.
Anasema tuache yote. Anasema kila mtu anayependa dunia
Amekuwa adui wa Mungu.
ni adui wa Mungu.
Mhm.
Unapopenda dunia, wewe unakuwa adui wa Mungu.
Haleluya, asante Yesu. Mm.
Unapopenda kutikisa kiuno kumitandao, uko adui wa Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Unapokosa kutengeneza muda wako vizuri, uko adui wa Mungu. Unapokosa kuangalia watoto yako vizuri, kumpa watoto wako muda, uko adui wa Mungu. Unapokataa kumpatia papa wako muda, wewe uko nani? Uko adui wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Usipopanga muda wako vizuri, mama, uko adui wa Mungu. Usiposoma neno la Mungu, uko adui wa Mungu, hauko rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu anasoma neno lake.
Mm-hmm. Ndiyo.
Rafiki wa Mungu anasoma neno.
Amen.
Rafiki wa Mungu anaomba.
Mm-hmm.
Rafiki wa Mungu anatoa gharama, anakuwa na hizo nguvu. Hapo unakuwa na rafiki.
Mm.
Mezali inasema nini? Mezali 8:17. Bwana anasema nini pale?
Amen.
Bwana Yesu, asante Bwana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Dada, siku inakuya, hii mwili ni mai, hii mwili ni hema. Hiki kimwili ni hema, hiki kitakufa, kinabomoka hiki.
Mezali 8.
Mezali 8:17.
Amen.
Inabomoka. Hiki kimwili ni kia bure, hiki kisikudanganya, unapakala produit, unakuwa cheupe.
Amen.
Unakuwa cheupe, unasema mie alekiwango, mie kabisa niko mwanamke kiana. Mwili naoza, inanuka. Kulisha nafsi yako, kulisha ule wa ndani.
Amen.
Ule wa ndani ataenda kuangamia milele na milele.
Mm. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, Mezali sura ya 8 na mstari wa 17.
Amen.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Amena.
Amen.
Amen.
Nawapenda wale wanipendao. Mama, unampenda Mungu? Unampenda? Anasema anawachukia wale wenye wanamchukia. Ukimchukia Mungu anakuchukia.
Ndio.
Ukimpenda anakupenda.
Amen.
Anasema na awe amelaaniwa anayemchukia Bwana.
Mm-hmm.
Ukimchukia Bwana umelaaniwa. Kumchukia Bwana ni modeli gani? Kumchukia Bwana ni ile kukataa kupanga muda wako. Kumchukia Bwana ni ile kukataa kufanya kazi yake. Unafanya mambo ya kimwili, unafurahisha mwili wako tu. Ni kumchukia Bwana, kukataa sheria.
Kukata sheria zake.
Dunia inataka pita na mambo yake yote.
Mm.
Amen.
Amen.
Yote yanataka kupita. Na ile siku batu mama, na kutakia amani na kutakia mwisho mzuri, uweze kujoi, uwe mwa ile mustari ya wale wenye bataingia mwa ile njia nyembamba, uwe na wewe mwa wale watu, uwe mwa wale watu, kwa maana siku utakuwa mwa ile njia kubwa ile ya watu wote, utasema juu ya nini sikusikiaka, juu ya nini sikusikiaka mie naenda mwa hawa watu. Utaona ile siku inakugeukia. Unapokuwa katika kitanda cha hospitali, utaanza kusema Mungu wangu, ningemtumikia Mungu. Inakuwa too late. Hauwezi mtumikia Mungu tena na mwili inapola, mwili inagonjwa, haina tena nguvu.
Mm.
Ulijifurahisha kula, kucheza, kufanya mwelewele, kutia venye unataka kumwili wako, wakuone tu, wakupigie mikono. Batu tu wakuone unangara, unavala mabiju, unafanya nini, wakupigie tu mikono. Havina maana.
Tu wanaita masifa kabisa hiyo.
Masifa havina maana. Yesu anakuona aye, Mungu iko anakuona aye, Mungu iko anakujivunia, Mungu anakuona aye, mama anakuona aye. Njo maana unakia kukutana maisha yenye uko nayo usiku ni kulala unalota vibaya. Busiku wanakukuia ba mari de nuit, busiku wachawi wanakia kukunyonga. Hautalala na amani, maana hauna ulinzi. Hauna ulinzi, nani atakulinda? Shetani mwenyewe uko unatumikia ndio anatuma balozi tena wanakia kukutesa. Shetani mwenyewe uko unatumikia ndio anakuletea na mandoto za mubaya.
Kweli kabisa.
Babwana ba usiku, babibi ba usiku, maisha moya ya uchafu enye haiko maisha matakatifu. Mungu awabariki sana ba mama. Nitaka kuwatangazia tu tuishi maisha matakatifu, tumpendeze Mungu, tupange muda wetu, tufurahishe babwana yetu, tufurahishe watoto yetu, tufurahishe na kukazi kwenye tunaenda, kwa maana kule kukazi kwenye tunaenda Bwana naye anatuangalia kule. Tutumike kwa adabu, tuwaheshimie wakubwa wetu wa makazi, bakwe babaya, bakwe bakubwa, bakwe ba makali. Bwana anasema tuwaheshimu, tutumike ile kazi ya kumakampani sabenye tunamtumikia Mungu.
Tusitumike na kiburi, maana Bwana iko anatuona kokote kwenye tunaenda. Uwatii na wale watu wa kazi, uwatii wakikwambia fanya hiki, usiende nabo ubishi, kubali kwenda kufanya. Mungu iko anakuona, banakuonea wasikuonee, Mungu iko anaona, maana kila mtu atatoa hesabu kadiri ya kazi yake aliyoitenda. Na ndio maana hii ni muda wa kuishi maisha matakatifu. Mpe Yesu maisha matakatifu. Ukipata magonjwa yoyote saa yoyote ile, kichwa kikikuluma hautaogopa. Ukisikia tumbo inakuluma hautaogopa. Ukisikia aseme uko na magonjwa ya roho, magonjwa ya stoma, hautaogopa, kwa maana utajua kwenye unaenda. Unasikia watoto wa Mungu benye banamtumikia Mungu, hata akipatikana na shida yoyote aboga juu anayua yo baba, muda wangu umeenea, baba, muda umeenea, unaenda na amani ya Yesu. Lakini benye banaogopaka ni wale benye balishi maisha ya shetani vile. Akisikia tu uko na ugonjwa wa roho, yo Mungu wangu, ugonjwa wa roho mie wabo nakufa, nakufa mie wabo. Unaya nini anaogopa? Ninaogopa ile jehanamu moto, wataenda moto, juu kikufa unaenda ni moto. Lakini mtoto wa Mungu aliyempatia Yesu maisha yake, hata wanamwambia uko na magonjwa ya modole gani, hata kuko nyimbo mwamu kitao wanasema unichagulie mwenyewe Bwanangu nifike salama mbinguni.
Nangu nifike salama mbinguni, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni.
E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa, unichagulie mwenyewe nifike salama mbinguni. Amen.
Amena, amena,
Haleluya. Mwambie Bwana akuchagulie.
amen.
Akuchagulie gari yenye takupeleka. Ni gari gani? Gari gani Bwana akuchagulie? Sasa ukimwambia Bwana akuchagulie, ujue atakuchagulia wapi sasa? Ukimwambia Bwana nichagulie, jua wapi kwenye ulitumikia. Jua kwenye utachaguliwa, kwenye kuna kufaa. Si ndio wanaimba? Aseme unichagulie mwana kwenye kuna nifaa, gari yenyewe inanifaa.
Bwanangu.
Inakufaa kunini? Maana gari yenyewe nilitumikia njoo inibebe. Ile yenyewe nakufaa na ile viuno mko mnatikisika pale kuma Facebook, buwelewele, mapostere, mafoto zenye zina maana, mko mnatangaza shetani, ba evangeliste ya shetani, batumishi ya ibilisi. Munafanya mabitu ya masexe kuma social media. Munafanya buwelewele, munamutangaza shetani. Shetani naye anasema wow, watu yangu. Unaweza Mungu atafurahia wakati kunafaa kiuno, kuna tikisa kiuno hivi? Unaweza Mungu atafurahi? Utaenda kwenye ulitumikia. Heri wafu 14:13 Ufunuo.
Katika
14:13 Ufunuo.
Amen.
Anasema ni heri, soma pale. Wafu wafuao. Amen.
Amen, amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amena.
Ufunuo 13 14 14:13.
14:13. 14:13 njoo hapo. Amen.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Amen.
Yafuatana nao, matendo yao yafuatana nao. 20:15 soma pale.
Amen.
Matendo yao yafuatane nao. Matendo gani yatafuatana nawe mama yangu?
Nasoma kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo gani yatafuatana nawe?
Amen. Tunasoma.
Matendo gani? Anasema ni heri wafu wafuao, maana matendo yao, matendo yatafuatana na wewe kwenye unaenda, kwenye unaenda, kwenye roho yako inaenda.
Yafuatana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwenye, haleluya, anasema kwenye mulitumika, njoo kwenye roho yako itaenda kulala. Dada, Ufunuo 3 dada.
Amen. Ufunuo 3.
Ufunuo 3.
Wewe soma 20:15.
Ufunuo 20 mstari wa 15 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Sana shangaza.
Ufunuo 3.
Na mimi basubiri.
Soma dada.
Amena. Tunasoma Ufunuo sura yake ya 20 na mstari wa 15. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Naweza nitatu.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amena.
Anasema yeyote, anasema yeyote akuonekana katika kile kitabu cha uzima, yeyote hataonekana katika kitabu cha uzima.
Haleluya.
Kuko vitabu viwili, kuko kenye kiko jehanamu Kuko na kenye kiko mbinguni. Sasa hivyo vitabu, jina lako litapatikana katika kitabu gani? Na ile kiuno yako kunapeleka mitandaoni, unavala mashifo, unafanya vya kufanya wewe mwenye ulipewaka maikalio kabambi. Buyana mwenye Mungu alikupa unakupeleka jehanamu. Mwangaza yenye Bwana alikupatia inakupeleka jehanamu. Mungu amekuumba mwanamke mzuri, Mungu amekuumba na sura nzuri, Mungu amekuumba na maipsi yako ya mzuri, amekuumba na kifua kizuri, sura nzuri, mikono mizuri. Ile mwenye Mungu alikupatia sawa gifti, akaima wenzako bila kupeleka jehanamu. Bila kupeleka jehanamu, unatumikisha uzuri wako ndamu ya shetani. Ukose kumtumikia Mungu na utukufu, umrudishie Mungu utukufu.
Haleluya.
Umrudishie Mungu utukufu na buyana mwenye alikupa, buzuri mwenye Mungu alikupa.
Haleluya. Asante Yesu wangu, nakushukuru. Amen Bwana.
Haleluya!
Asante Yesu.
Bwana amekupa kiuno kizuri, amekupa maziwa mazuri, amekupa uso mzuri.
Asante Baba. Haleluya.
Ukose kurudishia Bwana utukufu, unamrudishia shetani utukufu, unamtumikia shetani, unamtumikia kwa buyana bwako walikupatia.
Oh Baba, asante Yesu. Nakushukuru Bwana. Ni huruma zako. Ni huruma sana.
Dada, mwangaza wako, uzuri wako, mwangaza wako, uzuri wako unakupeleka jehanamu. Banamuke vijana wengi wataenda jehanamu. Banamuke bazuri sana wataenda jehanamu, kwa maana banajiona sana na buyana, banajiona na buzuri, banafanya bumalaya juu ya buyana.
Haleluya. Asante Yesu. Oh Baba, tunakushukuru Bwana. Haleluya.
Unafanya bumalaya juu uko na kiuno kizuri, juu uko na maipsi ya kabambi, uko na macho vikombe, uko na sura nzuri, uko na pua ya kunyoroka, unaifanyisha bumalaya, bali kupatia mabodebode ya munene, unaifanyisha bundumba, unaenda jehanamu.
Asante Papa. Amena Bwana. Haleluya. Amena.
Haujui kama ni gift Bwana alikupa, alimuima huyu akakupatia weye mzuri, unamupatia wo shetani.
Haleluya. Haleluya Bwana.
Siku ile utatoa hesabu, utajuta.
Amen, amen. Asante Yesu.
Bwana atakuuliza, mwili niliyokupatia ulitumikisha aje? Mwili nilikupatia ulipatia wanaume wangapi? Maziwa nilikupatia ulipatia wanaume wangapi? Buyana nilikupatia uliwapatia wanaume wangapi? Ile siku utatoa hesabu.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 2 tunasoma kwa jina la Yesu. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amena. Asante Yesu.
Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Amena.
Dada, tuko hapa kukukokota uingie na weye, uingie upate huyu Roho Mtakatifu, maana unapokuwa na Roho wa Mungu unashinda ulimwengu.
Haleluya Bwana. Asante Yesu Baba, Bwana tupatie Baba.
Bwana anasema ameushinda ulimwengu, na sisi tutashinda ulimwengu.
Amena. Amen.
Tutashinda ulimwengu, maana ametupa uwezo wa kushinda dhambi, ametupa uwezo wa kusamehe, ametupa uwezo wa kusamehe maadui zetu, ametupa uwezo wa kupenda maadui zetu, ametupa uwezo wa kukataa kuteta.
Amen. Amena. Amen.
Unapoponyoka unateta, unaambia Baba nisamehe, unajitakasa asubuhi, midi, magharibi. Ametupa uwezo, ametupa uwezo wa kusamehe na kusahabu, ametupa uwezo tujilinde na mambo ya dunia, ametupa ile uwezo. Usipompa Yesu maisha, hautakuwa na hiyo uwezo. Ndio maana unaona makanisa ni baridi, makanisa ni mameshe, mapantalo, mabuwelewele, roho haiko mwa hizo makanisa. Biko na karama ya kuongea, biko na karama ya kusikia, kujua maandiko, banapiga ngoma, banaimba, banamsifu Bwana, lakini Bwana hawajue, maana habana nguvu za Mungu, habana roho wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kubaingia, roho wa Mungu hawezi kuingia mu makanisa za vile banapiga tu makelele bure ya mainstrima, lakini ukiangalia hakuna roho wa Mungu. Haleluya Bwana, roho wa Mungu haiko.
Amen.
Pasteri hana roho wa Mungu, mama pasteri hana roho wa Mungu, Bakristo habana roho wa Mungu, baimbaji habana roho wa Mungu. Munategemea mbingu ya wapi? Na anasema katika kitabu cha Warumi 8:9, anasema nini pale mama?
Huruma sana kweli. Mtu asiyekuwa na roho.
Warumi 8 warisi, anasema nini?
Amena. Amen.
Warumi 8 na sura ya 9, Bwana anasema nini?
Amen. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo Baba, Warumi 8.
Amen. Soma kama utapata mapema dada.
Warumi 8 na mstari wa 9.
Andika sita. Soma haraka dada.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Haleluya Bwana.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, Warumi sura yake ya 8 na mstari wa 9.
Asante Bwana. Haleluya Bwana.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Haleluya.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyo si wake. Amen.
Yeyote asiyekuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake. Mama yangu, usipokuwa na roho wa Kristo, kila siku niko napita hapa ninasema roho, nasema roho, roho wa Kristo, roho wa Kristo, roho wa Kristo, Roho Mtakatifu. Niko naisema kwa maana njoo visa, njoo mwanadamu, njoo mutu. Kazi yoyote unaifanya bila roho wa Mungu, ile haiko kazi, unatumika bure. Unafungua kanisa, unaimba, unafanya nini? Hauna roho wa Mungu, yote yanaenda na mai. Anasema yeyote asiyekuwa na roho wangu, ule ni nani?
Huyo sio wake.
Ule sio mtoto wa Mungu. Maana amesema wote walionipokea nimewapa uwezo.
Amen.
Sasa kwa nini mumakanisa muko zambi mingi? Habapendi kuacha mambo ya mwili. Anasema kila rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Mtu yoyote rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Mambo ya dunia yote yako kwako, uko adui wa Mungu. Na Roho Mtakatifu hata kuingiaka, hautampokea Yesu Kristo mpaka siku utakubali kuacha ulimwengu, mpaka siku utasarenda, utamwambia Bwana, enough is enough, na acha yote. Bwana, karibu ufanye makao yako ndani mwangu, nimekubali kuacha yote Baba. Sasa ninakuwa mwanafunzi wako Baba, ninataka kuurithi ufalme wa milele, nataka nikuone Bwana Yesu, sitaki kwenda moto wa milele, nataka nikuone Bwana, uchangie meza moja na mimi.
Amen. Amen.
Bwana anasema siku ile atapanguza kila chozi, siku ile atapanguza kila chozi.
Amen.
Bwana anakuja kulichukua kanisa, atasimama hapa mbinguni, mwaliko na mwaliko mkubwa wa malaika, ataita kila jina, wataita kila jina, nami nitakuwa humo. Wataita kila jina, nami nitakuwa. Batakuita na we dada, banasema wataita kila jina, na wamama wataitwa, wataitwa kila jina, nawe utakuwa umo. Wataita kila jina, nawe dada. 2:15 walisema aseme kila yeyote akuonekana katika kile kitabu, yeyote jina lake alikuonekana katika kile kitabu alitupwa katika lile ziwa la moto na Ibilisi na malaika zake zote. Mama yangu, sikubali, usikubali jina lako liandikiwe katika kitabu cha uzima. Ni muda wa kuandikisha jina lako.
Amen.
Anasema mingali ingali wazi, mlango wa neema ungali wazi, ungali na bahati ya kupiga magoti magharibi ya leo. Mwambie Bwana, ninakuja mbele zako Baba, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
Ndiyo, amen.
Mwambie Bwana, ninaandika jina langu. Anasema muda ungali, milango ingali wazi, damu ya Yesu ingali mbichi, haiyakauka, ingali nasafisha dhambi. Damu yake ingali mbichi, ingali nasafisha dhambi. Ukisarenda leo, Bwana atakusafisha. Anasema karibu. Unaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua mlango wako, Bwana Yesu aingie ndani mwako.
Amen.
Fungua mlango, fungua roho yako mama. Bwana anabisha, anagonga mlangoni mwako, anasema fungua mlango mama, fungua mlango mama yangu, fungua mlango. Bwana anasema unaposikia magharibi ya leo umesikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Haleluya. Amen. Ndiyo.
Umesikia mama yangu, usifanye moyo wako mgumu, kwa maana siku ya leo hautaiona tena. Hii muda imeisha. Kama leo tuko hapa, tunatumia muda wetu vizuri. Nitafanya saa 2 hapa, saa 3 niko hapa, ninatumia muda wangu, najua nikitoka hapa nitafanya nini.
Amen. Amen.
Unatumia muda wako modeli gani? Haleluya Bwana.
Amen.
Unatumia muda wako, unautumia modeli gani? Siku ya judgment inakuya, siku ya kiama, siku ya giza. Biblia inasema kwa nini kuitamani siku ile? Ni siku mbaya sana, ni siku ya giza, ni siku ya utusitusi, ni siku ya kuregrete, ni siku ya kujuta. Aseme watu watasema milima tuangukie, milima itakatala kutuangukia. Siku ile itakuwa ni ajabu. Aseme giza litaingia, mawingu yatageuka, milima itasema tuangukie, milima haitawaangukia. Siku ile itakuwa ni siku ya majuto. Nilifanya nini kudunia? Afadhali nisingezaliwaka. Nilifanya nini? Manyumba ulitafuta, mapesa ulitafuta, makeup ulitia kila modele, haitakusaidia kitu, haitakusaidia kitu.
Amen. Kweli kabisa.
Magrasi pere ulivala haitakusaidia kitu ile siku.
Pesa zenye huku unatafuta mkampani hazitakusaidia chochote.
Haleluya. Ndiyo. Amen.
Mapantalo unavala, buyana mwenye uko nao, ile siku itakuwa hatari. Ile siku hautakumbuka kitu, utakuwa unamwona tu Bwana nisamee. Bwana anasema imekuwa too late, umechelewa. Ole wako, ole wangu.
Amen.
Bwana situambie mimi na wewe tumechelewa. Ni muda dada, unatumia muda wako moderekada.
Amena. Amena.
Acha distraction, kubali kuwa wa mwisho, kubali kuwa kia mwisho mwisho.
Mhm. Mm.
Baseme huyu mama ni mshenzi, huyu dada ni mshenzi, ni makanisa tu, ni kusoma tu Biblia, makanzo tu za mrefu, vitambara tu vya mrefu.
Mm.
Kubali, kubali, kubali.
Amena. Amen.
Isaya 35, Isaya 35 na mstari wa 8.
Mm.
Kubali, kubali. Huyu mama mbona anasoma sana? Huyu mama mbona anavala makanzu vitambala vitokake mkichwe? Kubali, maana siku yako ya kicheko inakuja.
Amen.
Siku yako inakuja. Siku yako inakuja. Anasema utaenda unavaa maguo meupe. Soma 35 Isaya na mstari wake wa 8.
Amena.
Haraka sana dada mwenyewe kwa haraka asome pale.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Isaya 35 mstari wa 8. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu wasafirio.
Wasafirio. Haleluya.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Wajinga hawatapotea katika njia hiyo, achia hapo.
Amena.
Anasema ijapokuwa mtaonekana wajinga, dada, kubali kuonekana mjinga leo. Kama gisi mama aliniona jina lake linaenda dunia mzima, natukaniwa kiwelewele, mama bumbafu, mama sijui vitu gani. Kila mtu anapata maneno ya kutukana jina langu. Jina langu linakuwa kama vitu vya kuharibika, trash. Natukaniwa ulimwengu mzima, nasemewa vya kusemewa. Mbingu ziko zinaona kila mtu, mbingu ziko zinasikia kila sauti.
Amena. Amen.
Anasema kila neno mwanadamu aliyoinena katika midomo yake, siku ya hukumu atatoa hesabu kwa kila neno uliyoiongea.
Amen.
Kitabu cha Mathayo anasema kila neno uliyomnenea mtumishi wa Mungu utatoa hesabu.
Amena. Amen.
We kuwa busy tu kutukana, kuwa busy kutukana, andika gisi unataka, ona crazy, ona buwelewele, lakini nina uwezo wa kukuombea na ulinitukana. Nina uwezo, ninamngoja Bwana, ninamngoja Bwana.
Amen. Amena.
Najua siku ile anasema atalivuta kila chozi, kila machozi niko nalia. Nakutana message yako uliandika mubaya, ulikomenti mubaya, ninalia machozi. Naambia Bwana, njoo kazi yako inakuwaka hivi. Bwana sikia niko natukaniwa. Angalia gisi huyu mama ananitukana. Angalia gisi huyu baba ananitukana. Ninamulilia Mungu wangu. Na ile siku Bwana anasema utatoa hesabu.
Amena.
Kila neno uliongea, soma pale. Basi waze ni bongo.
Amen. Mathayo 12
12 kama 12 na 3.
30.
36.
Amena.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Soma haraka dada, soma haraka. Soma haraka mtoto wangu.
Mathayo sura yake ya 12 na mstari wa 36.
Soma dada, soma.
Tunasoma kwa jina la Yesu hadi 37.
Haleluya.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Haleluya.
Amena.
Amen. Na kuwa makini na maneno unaonenea watu.
Amen.
Kama upendi kusikia mashauri, kama hutaki kusikia mahubiri, sikiliza, jitokee yako. Jitokee yako, hapana kuandika vibaya. Hapana kuandika kukomenti mubaya. Bwana anasema ile neno yako inaandikwa, utatoa hesabu siku ya ile siku ya hukumu, utatoa hesabu juu ya ile maneno yote uliandika juu ya kutukana watu, utatoa hesabu. Na ndio maana kama unaona ya maneno hayako ya kwako, aba mama batutokee kule viwelewele, abaisha tusumbua aba mama, toka yako tu. Funga telefone yako, na ukipenda kama utabloki unabloki, kama utapenda kuzimisha unazimisha. Juu siku ile Bwana asikie kukwambia ulisemaka A ukasema B, usikie toa hesabu katupo katika ziwa la moto juu ya maneno tu ya katika kinywa chako. Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuwe makini sana wa mama, tuwe makini sana. Hii ni muda, haiko ya distraction, haiko ya distraction. Mama aliniona, batu wananiona, nilikuwa naishi Georgia, penye wananijua wananijua, penye wananijua wananijua, lakini walikuwa wananijua zaidi alikuwa ni Mungu.
Ndio maana mimi naonekana siku ya leo hapa.
Amen.
Pengine ulikuwa unanijua manjia zingine, pengine tulikuwa tunakutana na manjia zingine, lakini unaona alikuwa ananijua, njoo huyu mwenye ananitia hapa siku ya leo.
Amena.
Amen.
Amena.
Ananikamata maneno yake anajaza katika kinywa changu. Ule ndio alikuwa ananijua.
Amena.
Na ndio maana mama tunakuya hapa ili tuweze kukokotana, tunatumia muda. Ingelikuwa heri mama, achana na mambo ya mabusiness. Bwana anasema rizikeni na mishahara yenu. Bamama abarizike, bamama matamaa zinabapita. Unaenda kukampani unapata pesa, unakosa kwani tafute na ingine kazi. Dada, utamwabudu Mungu sangapi? Unaenda kukampani 8 hours, unafika kumtandao, manguo tena, vilato, masakame. Hii Biblia hii utaisoma sangapi? Utamcha Mungu sangapi? Utamedite sangapi? Na ndio maana Bwana akasema hamwezi kunitumikia na mali. Aseme hamwezi kunitumikia na mali, maana usiporizika na mshahara wako hauwezi kumtumikia Mungu na mali. Rizika, uende kukampani, tumika 8 hours, rudia kunyumba.